Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Kisutu, Dar es Salaam imemsomea mashtaka Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake. Naomba nisome. Kula njama. Shtaka la kwanza ni kula njama za kutenda ugaidi, kulipua vituo vya mafuta. Shtaka la pili, kutenda ugaidi kwa kumsababishia majeraha aliyekuwa mkuu huyu wa Hai kule Ole Sabaya. Shtaka la tatu nasema Mbowe alitoa shilingi 600,000 kwa kufadhili matendo ya ugaidi, shilingi 600,000 za Kitanzania. Namuona Mheshimiwa Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa.
Na kushukuru sana moderator. Wengi tunakubaliana kwamba mashtaka ya Mbowe ni ya kubumba. Ni ya kubumba kwa sababu alikamatwa kuelekea kwenye kongamano la katiba mpya. Mheshimiwa Rais awali alisema katiba mpya ni chokochoko. Baadaye tukaendelea na movement yetu ya katiba mpya tarehe 17 kule Mwanza, wakazuia kwa kumkamata askofu pamoja na profesa na wanachama wengine wengi. Lakini kama hiyo haitoshi, tulivyoarrange mara ya pili, mwenyekiti akawa mgeni rasmi akakamatwa the following day kuelekea kwenye kongamano la katiba. Ukisikiliza press conferences za viongozi wa jeshi la polisi na kile kilichoandikwa kwenye charge sheet ya mashtaka yake kwamba alikuwa na lengo kuua viongozi alafu kule haijaonekana, unaendelea kuamini kwamba hii kesi ni ya kisiasa. Naamini kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Ukiona danadana za kupelekwa na kutopelekwa mahakamani, unaendelea kukubaliana kwamba hii ni kesi ya kisiasa. Ukiona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anajitokeza hadharani, ajaribu kuuandaa umma ukubaliane na kile wanachokifanya, akiamua kuwashawishi kwamba mbona wenzake wengine wameshakuwa sentenced, na unakuta kesi ndio ilikuwa haijaanza hata kuanza, leo ndio inasomwa kwa mito, lakini kwa kumbukumbu za Mheshimiwa Rais wenzake na Lissu wameshafungwa. Unagundua hii kesi ni ya kisiasa. Sasa kama ni kesi ya kisiasa, inaenda kutuimarisha zaidi. Inaenda kutuimarisha zaidi. Sifahamu sana kuhusu Uislamu. Naona dada Rukaiya yuko hapa, Hilali mko hapa, mtanisaidia. Mtanisaidia kabisa. Lakini kwenye Uislamu, lakini kwenye Ukristo, walipoteswa mitume wa kwanza 12 wa Yesu, kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema baada ya kumuua Stefano shahidi wa kwanza, siku iliyofuata walijitokeza Wakristo 5,000 kusonga mbele. Tafsiri yake ni nini? Watu ama kundi fulani linapopitishwa kwenye mateso, kuna mambo kadhaa yanajitokeza. Jambo la kwanza, inasaidia kujuana. Yaani kwenye mateso kunasaidia kujuana. Kwa mfano, tukienda kwenye nyumba za ibada wanakamata. Wanakamata leo, lakini wiki ijayo watakapoenda tena kwenye nyumba ya ibada, kuna waliokamatwa jana wanakamatwa tena siku ya pili. Baadaye ikitangazwa tena kwenye nani, waliokamatwa jana na juzi wanarudi tena. Unajua kabisa kwamba kati ya watu 1,000 tuliokuwa pamoja wenye misimamo tuko kadhaa. Kwa hiyo mateso tunayopitishwa hapa yanatufanya kujuana, kufahamiana, kujuana, kufahamiana. Naona amekamatwa Mheshimiwa Mbowe, wanajitokeza kina Zitto, wanajitokeza kina nani, wengine wanajitokeza wanasema, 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 wengine wanabaki katikati, ili ikitupwa aseme nilijua itatupwa, ili wakifanya wanaotaka kufanya aseme nilijua, wanabaki katikati. Lakini haya mapito tunayopitia sasa yanatusaidia kujuana, kujua uwezo wetu, persistence yetu, perseverance yetu, na kujua vision ambayo tunaipigania kama taifa ama kama kundi, kwa maana chama cha siasa au la. Jambo lingine ambalo inatusaidia ku create solidarity. Solidarity, umoja.
Umoja. Watu wanapopita katika mateso kwa kiasi fulani, inatusaidia kupita katika umoja. Umoja. Watu wanashikamana kwenye umoja, kwenye matatizo wanashikamana. Unaona Mwanza walikamata watu 35, watu wanachanga fedha ya chakula, wanapelekewa chakula, watu wanajitolea kuwa wanasheria, wanaenda kufaili habeas corpus, unakuta wameshikilia na faili habeas corpus mahakamani, watu wanatolewa. Inasaidia kucreate solidarity, inasaidia watu kusacrifice walivyonavyo, wanaoweza kusacrifice skills wana sacrifice, wanaweza kusacrifice muda wao kutembelea wafungwa mahakamani wana sacrifice, wanaweza kusacrifice nani fedha kidogo walionayo wanafanya. Huku mjini tunaambiwa watu wanachanga mpaka mchele, wanachanga mpaka maharage, wanapika, wanaenda mahakamani wanaenda magereza kuwapelekea wafungwa wa kisiasa ambao wamekuwa distributed katika taifa letu lote. Inasaidia kucreate solidarity ya pamoja, inasaidia kucreate solidarity ya pamoja. Jambo lingine ambalo naliona katika mapito ambayo tunapitia, ili taasisi yoyote iweze kuendelea inahitaji programs. Inahitaji programs. Taasisi yote ile ili iendelee lazima kuwe na programs. Ndio maana ukuta kwenye taasisi kuna program manager. Huyo program manager anatengeneza activities. Zile activities zinapofanyika zinasaidia kujenga capacity ya watu wake na kuweza kufanya hiyo taasisi iweze kuonekana kama hiyo activity inakuwa linked na society. Hapa system inatutengenezea activities ambazo hata sisi kama tulikuwa hatujaplani kuwepo zinakuwepo yani. Kwa kumkamata Mbowe watu wanaenda kufanya ibada Mwanza kule, wamefanya dua kwenye msikiti kule Butimba wamefanya dua. Unaona wengine wako kanisani, unaona wengine wanakutana sehemu wanafunga na kuomba. Asingekuwa amekamatwa, hii activities isingekuwepo na hii solidarity isingeweza kuwepo. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema hivyo. Ukirudi kwenye mashtaka, mimi sikuwahi kufikiri kwamba yani hata kama yani kwamba ugaidi yani kufadhili shilingi 600,000 yani 10,000 10,000 60 tayari ni ufadhili wa ugaidi yani. Yani 10,000 10,000 60 kwamba huyu sasa ni mfadhili wa magaidi ya, alifadhili shilingi 600,000 yani. Na huo ndo ushahidi ambao IGP Sirro aliuaminisha dunia kwamba 600,000 yani, alafu na rais naye akaambiwa na yeye akaamini hivyo hivyo yani kwamba ni anyway, ndo hivyo sasa. Nisingependa kuingilia uhuru wa mahakama, lakini ndo hivyo yani shilingi 600,000. Nataka niseme nini? Ili taifa la Tanzania lipone lazima CCM ianguke. Ili taifa la Tanzania lipone kiuchumi, kisiasa, kijamii, ni lazima CCM ianguke. Kuna njia mbili za kuhakikisha CCM inaanguka. Njia ya kwanza ni kujenga institution mbadala yenye wajibu wa kutake role baada ya CCM kuwa imeanguka. Hiyo ndio njia ya kwanza, na hiyo njia inatuhusu sisi wanasiasa kujenga taasisi zetu. Mathalan sisi Chadema kujenga taasisi yetu ya Chadema, kujua wakurugenzi watakuwa ni nani, kujua wakuu wa mikoa watakuwa ni nani. Tunafanya capacity building ndani. Sasa hivi tunaenda kuwa na academy yetu ya kutrain watu wetu na vitu vingine. Kwa hiyo CCM inaweza ikaanguka kwa kufanya kuwa na taasisi mbadala yenye nguvu yenye kuweza kuoperate activities zake zitakazoiangusha serikali ya CCM madarakani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni CCM kuanguka kwa CCM yenyewe kama chama na serikali kama dola kuimong'onyoa serikali yao wenyewe, yaani kuimong'onyoa serikali yao wenyewe. Na kumong'onyoa serikali yao wenyewe kunatokana na vitu vikubwa viwili: kufanya ama kutofanya vitu vya msingi. Yaani wafanye vitu vya ovyo ama wasifanye vitu vya msingi. Hivi vitu viwili ndivyo ambavyo pia vinaweza vikasaidia kuiangusha CCM madarakani. Kwanza, kufanya vitu vya ovyo, na pili, kutofanya vitu vya msingi. Kwa yanayoendelea, Nashawishika kabisa kuamini kwamba tuna wenzetu wengi wako kwenye system na wako kwenye Chama cha Mapinduzi, wanatoa ushauri wa namna hii, na wenyewe utasaidia kabisa kuiangusha CCM madarakani. Utasaidia kabisa kuangusha CCM madarakani. Naamini kabisa kwamba siku CCM imeondoka, kuna watu watajitokeza waseme, kina Pambalu, kina Mbowe, kina nani, sisi wenyewe tulikuwa tunawasaidia within the CCM, mlikuwa mnatusaidiaje? Sisi ndio tulioweka kodi ya tozo ambapo tulimtoza mwananchi transaction, sio profit. Wananchi wakaichukia serikali ya CCM na kwa sababu hiyo wakateki action kuiondoa serikali ya CCM madarakani. Na sisi tutawaambia kweli mlifanya kazi nzuri sana, mnaweza mkajongea tukafanya kazi pamoja, kwa sababu nyinyi na nyinyi mlitusaidia mkiwa kwenye system. Hata haya makesi haya ambayo unayaona haya sasa hivi, kuna wafungwa wa kisiasa wengi wana kesi za mauaji, wako Njombe, wako kule, wako Songwe, wako hapa Pwani hapa, wako Mara, wana kesi za mauaji wako. Iko siku kuna watu within the system watakuja watoe testimony namna walivyoinjinia kuumiza upinzani na kwa sababu hiyo kuifanya serikali ya CCM kuchukiwa taifa na kimataifa. Naposema kimataifa namaanisha kufikia wakati waziri wa mambo ya nchi za nje Mulamula anawatisha mabalozi wasije kwenye kesi. Nafikiri na yeye alikuwa anajua ushahidi wao ni 600,000. Ndio maana naambia mabalozi, kwa sababu naye anajua kwamba yani mabalozi ambao wamejua udikteta duniani ukoje, yani wanaelewa, yani wanaelewa, wameshughulika na masuala ya Taliban, wanajua. Mfano balozi wa Marekani anaijua Taliban, alafu mfano balozi mwingine anajua Boko Haram, anajua namna hapa Alshababu wanavyo operate. Uje unakuja waambia kwamba Mbowe alifadhili 600,000, kwa hiyo Mbowe ni gaidi, kwa hiyo walimjeruhi Sabaya, kwa hiyo ndo hivyo. Yaani mabalozi wakija kusikiliza skendo za namna hii, siamini kama kuna balozi atakayeshawishi wawekezaji kutoka kwenye mataifa yao kuja kuwekeza kwenye taifa letu la Tanzania. Siamini kabisa, siamini. Wataambiana mabalozi kama wao wanaweza wakafanyiana hivi na ni ndugu wa damu, sisi ambao ngozi zetu ni nyeupe watatufanya nini? Ukiangalia na sheria zetu maskini, sheria zetu kuna makosa ambayo hayana dhamana. Unakuta mwekezaji awamu zilizopita walikamatwa wakawekwa ndani kwa mambo ambayo pengine hata kama wangekuwa wamefanya kwenye nchi yao wangepaswa kuwa huru kutokana na dhamana ya kipolisi ama dhamana ya mahakama. Ninawahakikishieni kwamba kwa matendo ambayo yanaendelea within the system, kwa matendo yanayoendelea within the CCM, mimi naamini kabisa yatasaidia sana kuleta mageuzi kwenye taifa letu la Tanzania, wala yasitukasirishe, kwa sababu ili wana wa Israeli waondolewe katika nchi ya Misri, ilibidi Farao ashupaze mkono wake awatese mara nyingi zaidi kuliko alivyowatesa mwanzo, ili na wana wa Israeli akili ziwasogee kwamba hapa sio nyumbani, tunapaswa kwenda nchi ya ahadi. Na mimi naamini haya tunayoyapitia sasa kama chama cha siasa, tunayopitia sasa kama taifa la Tanzania ni it's a alarm kuwaambia Watanzania, this is not a destiny as a nation. Hii sio hatima ya taifa letu. We have to take action to go somewhere. Lazima tuchukue hatua kuelekea mahala fulani ambapo kama taifa tunapaswa kwenda. Wito wangu, tuendelee kuungana kama taifa. Haya maneno tuendelee kuyapinga, haya mambo tuendelee kuyasema hadharani, tualike watu wengi zaidi waweze kujiunga kwenye Clubhouse, waambiwe ukweli, wawe agents of truth kwenye vijiji vyao, na kila mahala kuwe na agents of truth, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema mtu husema kile kiujazacho moyo wake. Kwa hiyo tukiweza kuwafanya watu wengi wakaujua ukweli ukajaa ndani ya moyo wao, hawataogopa kusema ukweli, kama ambavyo naona watu wengi kwenye Clubhouse, kwenye space, kwenye Twitter zao wanaweza wakasema ukweli, kwa sababu ukweli umetamkwa kwa kiwango ambacho kimejaza moyo wa watu. Mimi nawapongezeni sana, nawatakieni kila la heri sana. Tuendelee kupambana kwa pamoja kutafuta uhuru wa kweli na haki ya kweli ya taifa letu la Tanzania.